Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Ni siku nyingine tena tutapata nafasi ya kuendelea kupata mfululizo wa vipindi mbalimbali ambavyo tumekuwa tukikuletea kupitia kituo hiki cha Imani Hai TV. Asante sana wewe ambaye umekuwa unafuatilia vipindi vyetu, kwa kweli unatutia moyo na unakuwa sababu ya furaha kwetu. Asante sana. Leo kwa namna pekee nakuja kwenu kujibu swali ambalo nimekuwa nikiulizwa na vijana na wakati mwingine hata watu wazima. Wanauliza kwamba kwa nini mwezi wa 10 unajulikana kama mwezi wa Rozari. Tukifuata utaratibu wa kiliturujia, tunayo miezi miwili, mwezi wa 5 na mwezi wa 10. Yenyewe ni miezi ambayo ni fursa kwetu kumwendea Mama Bikira Maria, kumshukuru na kumheshimu kwa msaada wake ambao amekuwa akitupatia. Mwezi wa 5 tunauheshimu kwa sababu mama yetu Bikira Maria aliwatokea watoto wa Fatima tarehe 13 ya mwezi wa 5 mwaka 1917 kule Ureno. Lakini kwa mwezi wa 10 unajulikana kama mwezi wa Rozari kwa sababu ya tukio kubwa ambalo lilitokea katika historia ya kanisa. Tukio gani hilo? Mnamo mwaka 1571, mwaka 1571 mji wa Roma ulikuwa katika tumbo joto, ulikuwa katika hatari ya kumezwa ama kumalizwa na maadui ambao walikuwa wanatokea maeneo ya Uturuki. Wenyewe hao walikuwa ni watu wa imani ya Uislamu. Walitaka kuteka mji wa Itali na kuufanya kuwa ngome mojawapo ya waamini wa Islamu. Papa akitambua udhaifu wa jeshi la Roma, alikuwa mtu wa kwanza kuwatia moyo maaskari kuingia vitani. Naye aliwaambia watakapoingia katika mapigano yale wasali sala ya Rozari. Nao waamini wote wa pale Itali na hata Ulaya wasali Rozari kwa maandamano wakati wa muda ule wote wa mapigano, wakitambua kwamba Mama Bikira Maria ni msaada wa daima na ni msikivu kwa watu wake. Hivyo waliweka imani thabiti ya kuweza kupambana na maadui ambao walikuwa wamedhamiria kuiteka nchi yao. Vita hiyo inafahamika kama vita ya baharini ama vita ya Lepanto, ambayo ilipiganwa kwenye mwaka 1571. Papa Pius wa tano ndiye alikuwa papa wakati huo na ndiye ambaye aliwahamasisha wanajeshi hao waende wakapambane kwa ajili ya kuilinda nchi takatifu ya Mungu. Na mapigano yale yalivyoanza, mapigano yalikuwa makali sana, yalikuwa makali mno. Na katika vita hiyo hawa Warumi hawakuwa peke yao, walisaidiwa pia na maaskari kutoka katika nchi ya Hispania. Vita ile ilidumu kwa muda wa masaa 5, lakini baada ya muda ambao sio mrefu sana ilikuja taarifa nzuri kwa Baba Mtakatifu kwamba wale maadui wameshindwa vibaya mno. Meli zipatazo 242 ziliteketezwa. Maadui hao wapatao 30,000 waliangamizwa, na hivyo Wakatoliki wakapata ushindi. Papa akitambua kwamba ushindi huo haukujitokeza tu hivi hivi, bali ni kwa maombezi ya Mama Mtakatifu wa Mungu, Mama Bikira Maria, msaada wa daima. Yeye ndiye aliyekuwa msingi wa ushindi huo, msingi wa mafanikio hayo. Hivyo alitangaza kwenye ule mwaka 1572 kwamba kila itapofika tarehe 7 ya mwezi wa 10 iwe sherehe ya Mama Bikira Maria wa ushindi.
Na miaka michache baadaye Papa Gregori wa 13 akatangaza kwamba tarehe 7 ya mwezi wa 10 iwe sikukuu ama sherehe ya Mama Bikira Maria, mama wa Rozari. Lakini miaka michache huko baadaye Baba Mtakatifu Leo wa 13 yeye ndiye alitangaza kwamba mwezi wa 10 wote uwe mwezi wa Rozari, ili uwe mwezi maalumu kwa waamini wa Katoliki wakikumbuka msaada wa Mama Bikira Maria dhidi ya maadui ambao walikuwa wanataka kuteketeza Ukristo, ambao walikuwa wanataka kuwanyanyasa Wakristo, ambao walikuwa wanataka kuangamiza imani. Lakini kwa maombezi matukufu na matakatifu sana ya Mama Bikira Maria tukashinda vita hiyo na imani ikabaki kuwa salama. Nikuulize ndugu yangu, unapokumbana na mapigano ama na masumbuko ya kiroho, vita vya kiroho, unapata majibu yako wapi? Unapata msaada wako wapi? Tujifunze kutoka kwa Baba Mtakatifu Pius wa 5, ambapo yeye hakuona tumaini mahali pengine isipokuwa kwa mama yetu Bikira Maria. Basi nikuombe, jenga msingi wako katika imani na katika upendo kwa mama yetu Bikira Maria. Akupiganie, akutetee, akuombee uweze kushinda majaribu na mahangaiko mbalimbali unayopitia. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Mungu Mwenyezi akubariki. Kwa jina la Baba, na la Mwana na la Roho Mtakatifu.